Ndugu waandishi wa habari, Miss Tanzania, warembo wote meza kuu, ndugu waandishi wa habari, pia natambua uwepo wa mawakala wetu muhimu sana wa Miss Tanzania wa mikoa mbalimbali ambao wameweza kufika leo hapa. Natambua uwepo wa wawakilishi mbalimbali kutoka taasisi za utalii ambao pia ni wadau wetu. Leo ni siku muhimu sana kwa tasnia ya urembo nchini kwa sababu tunazindua rasmi tamasha la shindano la Miss Tanzania nchi nzima, na pia tutakuwa na semina ya mawakala ambao wengine wameweza kusafiri kutoka mikoa mbalimbali ambao wanaandaa mashindano ya mikoa. Tutakuwa na semina leo hapa. Kwa hiyo tunazindua rasmi, tunasema kwamba mashindano ya Miss Tanzania yatazinduliwa leo rasmi, yaanze nchi nzima, na pia tunakuwa na semina ya mawakala. Kauli mbiu ya mashindano yetu tunasema urembo ni heshima, ambayo ni kauli mbiu ambayo imesheheni vitu vingi ndani yake, kwamba urembo ni heshima. Na kama ilivyo miaka yote, tumejikita zaidi katika mambo yafuatayo. Cha kwanza, kutangaza utalii wa ndani na utalii wa nje, yaani kitaifa na kimataifa. Utalii wetu wa ndani kutangaza nje. Pili, kukuza sanaa ya urembo nchini. Tunafahamu tamasha la Miss Tanzania ndio tamasha kubwa katika nyanja ya urembo hapa Tanzania, na ndio linalotegemewa katika kuibua vipaji, katika kutengeneza, kutimiza ndoto za watoto wa kike nchini Tanzania. Tatu, kukuza, well, kama nilivyosema, kukuza na kuendeleza vipaji vya aina mbalimbali, lakini pia kuandaa washiriki katika kujiamini na kukuwa viongozi wa baadaye. Sote tumeshuhudia platform ya Miss Tanzania imetoa wasichana ambao hadi leo tunajivunia, baadhi yao ni viongozi wakubwa katika serikali yetu. Wanaingia kwenye siasa, wanaingia kwenye filamu, bongo movie, wanaingia kwenye muziki. Chimbuko ni jukwaa la Miss Tanzania. Tuna mifano mingi sana ambayo tukiwataja tunajivunia mpaka leo nyota zao. Tuna mfano, tuna Chuchu Hans hapa, ni star mkubwa Tanzania katika bongo movie, lakini pia alipita kwenye jukwaa la Miss Tanzania. Tuna mrembo Jokate Mwegelo ambaye sasa hivi ni kiongozi mkubwa, amepita kwenye tasnia ya Miss Tanzania. Tukiwataja bongo movie wengi, kina Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, kina Hamisa Mobetto, tunajivunia platform ya Miss Tanzania kwa sababu ndio platform ambayo inatufanya tuwe na confidence. Tunaingia na tunatoka, tunakuwa watu mbalimbali katika jamii yetu. Ni wengi sana ambao wengine hata hamkuwahi kufahamu kama kumbe waliingia katika Miss Tanzania, lakini chanzo inakuwa katika mashindano ya Miss Tanzania. Kama Watanzania tutaendelea na adhima yetu ya kutangaza utalii ili kufikia malengo ya kuongeza utalii hadi kufikia milioni 5 katika kipindi kijacho, kwa sababu ndio lengo la taifa kwamba tuongeze utalii, na sote tunakubaliana kwamba platform ya Miss Tanzania inatengeneza urembo, wanakuwa maarufu na vyovyote chochote wanachofanya. Sasa hivi wanasema influencer. Kwa hiyo chochote Miss Tanzania anachofanya, jamii inaona anafanya nini. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuhamasisha watu kufanya utalii, watu kupenda kutalii, tusubiri tu watalii kutoka nje. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo na sisi tutatoa mchango katika uchumi wa nchi yetu.
Mkurugenzi wa The Look Company, meza kuu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, habari za saizi. Lakini pia nipende kuwashukuru kwa kujumuika na sisi siku ya leo ambapo tunazindua mchakato mzima wa Miss Tanzania 2021. Kikubwa zaidi tuendelee kushirikiana, tuendelee kupeana support ili tuweze kufikisha Miss Tanzania kwenye kiwango kile ambacho tunatizamia. Kama mkurugenzi alivyosema hapa awali kwamba Miss Tanzania sio tu sehemu ya urembo, lakini ni platform ambayo inakuza vipaji, tunarudi kwenye jamii. Kama mimi na project yangu ambayo I'm giving back to my society right now. Kwa hiyo ni platform kubwa ambayo ina mchango mkubwa hata kwenye kukuza taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana na asante.
Asante. Bila kuendelea kupoteza muda, tutazindua rasmi mashindano haya Kwa kitendo cha tofauti. Tunaenda kumvalisha crown mpya ambayo ndio crown mpya ya Miss Tanzania. Ni crown mpya ambayo itatumika kwa Miss Tanzania mwaka huu, ambayo tunaizindua kwa kumvalisha Miss Tanzania anayeshikilia taji hiyo crown, na ndio itakuwa ni ishara sasa ya uzinduzi. Yeah.
Ya, sasa ndio Miss Tanzania kamili pamoja na ile crown.